Mwamuzi ambaye ataharibu mchezo huo.
Kutaka kuharibu mchezo, sio tu kwamba ataondoka kwenye mpira huu maisha, tutamfungulia mashtaka kumshtaki, tumfunge, wala hatutakuwa na masihara na hilo. Nalizungumza wazi kwa sababu sehemu kubwa wanatuletea matatizo wao, lakini wao ndio waliokabidhiwa dhamana, lakini kuna taratibu ambazo sisi mikono yetu imefungwa na sehemu nyingine hatuwezi kufika. Asanteni sana.
Bana, yes, huyo ni President Karia. Bana, nimekuta napenda kumuita President Karia, naona kama ndio imekaa vizuri. Huyo ni Rais Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania TFF.
Wote Tanzania.
Rais mwenye mafanikio ya soka Tanzania.
Ya soka la Tanzania.
Kauli hii ambayo ameizungumza Karia Nsajigwa imegawa maono na mitazamo ya watu kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa.
Yeah.
Kauli hii inaonekana kuwa ni nzito.
Mimi binafsi naamini hii sio kauli mpya. Kwa sababu wakati msimu unaanza, moja ya kitu ambacho walikizungumza wale alikuwa kuna workshop alikuwa anaifunga waamuzi. Alizungumza kwamba msimu huu kutakuwa hakuna msalia mtume. Mwamuzi ukizingua utawekwa pembeni. Na tumeona utekelezaji. Kila raundi ikipita, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi huwa inakaa kupitia baadhi ya matukio na baadhi ya waamuzi wamekuwa wakipelekwa kwenye kamati ya waamuzi na tumeona wakifungiwa kimya kimya. Wengi tu hapa katikati wameweza kufungiwa. Sasa kwenye kile kikao na waamuzi, wakati anafunga ile semina ya waamuzi, moja ya kitu ambacho alikisema kabla msimu huu hujaanza, mwanzoni mwanzoni pale, alisema anajua kwamba huwa wanapigiwaga simu, anajua kwamba wanazungumza na viongozi wa timu gani.
Ilikuwa mwanzoni mwa msimu nakumbuka.
Ile kusema kwamba anajua, maana yake kuna vitu huwa vinatokea ambavyo yeye anavijua. Na naamini alishawahi kuongea nao kwamba kuna muda itafika adhabu hazitaishia tu kwenye sheria za kimpira. Kama ni kosa ambalo linahusisha jinai, inawezekana pia likaenda kwenye sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo inawezekana jambo likawa geni kwa kuja kulizungumza public hivi. Lakini wao wenyewe waamuzi, mimi naamini wamezungumza sana na itakuwa shehe kuwaambia. Kwa hiyo sioni kama ni jambo jipya, kwa sababu hoja ya watu wengi wana discuss kwamba inawezekana kama ni pressure kwa maamuzi, lakini naamini sio kitu kipya kwa sababu atakuwa tu shehe kuambiwa sasa kwa matukio ambayo ilitokea msimu uliopita.
Yeah.
Ndo ambayo yalipelekea yote hayo. Kwa sababu dabi ya mwisho pia alichukulia mwamuzi wa nje.
Mwamuzi wa nje.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye baadhi ya malalamiko ya Yanga moja wapo ilikuwa ni issue ya waamuzi, na wakitaka katibu wa TFF kipindi kile Wilfred Kidao ajiuzulu kwa sababu kamati ya waamuzi ipo chini yake naye ameshinda kuiwajibisha.
Wilfred Kidao ipo chini yake.
Kwa hiyo ukishaona kesi zimekuwa nyingi hivyo, maana yake kulikuwa na sehemu ambayo maybe watu walikuwa hawawajibiki. Na ndio maana mwanzo mwa msimu walianza na hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini Mwinchui lazima tu kwenye vikao vyao ashie kuambia. Kama ni muda au hata hivi karibuni baada ya wao kuambiwa kwamba ndo wanaenda kuchezesha dabi, kwa sababu siamini kama litangazwa kabla hawajapewa taarifa.
Kwenye eneo la Mwinchui Nasoro ni dabi yake ya kwanza kwenye records.
Yeah. Of course.
Inawezekana amechukuliwa yeye akachezeshe mchezo wa dabi kwa sababu hana record ya mechi ya dabi, manake hamna pa kumpigia kwa sababu hawa wengine wote sijui kitajua risasi hivi. Kayoko ndo Simba wataki kabisa kumuona.
Biga.
Arajiga 50-50. Inawezekana waliamua kwenda na option ya Nasoro Mwinchui kwa sababu hamwezi mkamsema kwamba kuna dabi fulani aliivuruga. Inawezekana pressure ile ndo watu kamati ya na tunamsikia President Karia anazungumza hivi, kamati ya waamuzi ipo chini, ni chombo cha TFF.
Kamati ya waamuzi.
Kwa hiyo wao TFF ni kama tu wana supply waamuzi bodi ya ligi kwamba nyinyi mna ligi yenu huko, lakini waamuzi mnachukua kutoka kwetu.
Ndio. Kwetu kupitia kamati ya waamuzi na TFF, yeah.
Na ndio maana hata waamuzi unaona wanatangazwa na TFF. Kwa hiyo hata wamezungumza kwa upande wa Yanga, ndio maana Yanga walienda kulalamika kwa sababu kamati ya waamuzi ni chombo cha TFF, wanawajibika kwa katibu mkuu. Kwa hiyo kama kuna madudu yoyote ya waamuzi, mtu wa kwanza kuchukua hatua au kunyoshewa kidole sio bodi, ni TFF, kwa sababu kile ndio chombo chao na wao ndio wanaoandaa.
Yeah. Ni TFF, ni TFF.
Kwa hiyo ni kama tu bodi ya ligi wanarudi, jamani, tunaombeni waamuzi.
Hawa hapa.
TFF ndio ambao wana supply kupitia kamati yao. Kwa hiyo ukimsikia Karia hapa, sio kwamba kaingilia majukumu ya bodi ya ligi, kamati ya waamuzi ni ya kwao TFF.
Ano ni jambo linawahusu.
Hiyo imekaa hivi, maana kwa bwana huyu mbona vipi bwana?
Anaingiaje hapana.
Kamati ya waamuzi ni ya kwao, ipo chini ya shirikisho.
Ipo chini ya shirikisho, yeah.
I think Kasuga, hoja yako ina mashiko na naelewa pia inawezekana ikawa ni moja ya sababu. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwenye ligi yetu uhalisia uliopo ni kwamba Kwa aina ya waamuzi tuliokuwa nao, sidhani kama tuna mwamuzi ambaye tunaweza tukamtoa tukajitoa kimasomaso kwamba tuna mwamuzi ambaye ni level kabisa ya Afrika, kwamba muda wowote atapotokea mashindano yoyote makubwa sasa hivi tukaambiwa labda Tanzania tukabidhini mwamuzi mmoja, mnaweza kuja kumkabidhi, kwa sababu huyo ambaye alikuwa anazungumzwa sasa hivi kwa ubora au kwa misimu kadhaa hapa baada ya kutoka kutumikia adhabu ambaye ni Ahmed Arajiga, bado inawezekana ikawa kwa nafasi yake anafanya vizuri, lakini bado sio mwamuzi ambaye unamuona kuna eneo fulani ambalo amekamilika sana kwa ukubwa, kwa sababu juzi tu hapo ametoka kuchezesha mchezo wa Simba, ilikuwa ni dhidi ya
Yeah.
Mashujaa.
Mashujaa, katoa kuwapa Simba penalti ambayo haikuwa sahihi yeye kuweza kuwapa.
Mechi ya Mashujaa.
Kwa hiyo bado tuna shida ya waamuzi ambao
Hata hao elite ambao tunawategemea,
yani hata kwa sababu nazungumza mtu kama Eli Sasi, mmoja wa waamuzi ambao walikuwa wanatazamiwa kuja kuwa waamuzi wakubwa sana na huenda hata kuwa ni waamuzi sasa ambao watakuwa wanapata collapse za kuchezesha mashindano makubwa ya Afrika, iwe ni ngazi ya vilabu pamoja na ngazi ya timu za taifa.
wa level kubwa.
Lakini
Shirikisho mechi za kuqualify wamechezesha.
Shirikisho amesema mpaka hatua makundi msimu uliopita Arajiga akacheza
Mechi za
yeah.
kufuzu World Cup.
mechi za kufuzu World Cup wamechezesha tena yeye, Kayoko, Frank Komba na Eli Sasi.
Yeah.
Ni waamuzi ambao wamekuwa wanahusika kwenye mashindano ya kimataifa, inawezekana sio kwenye stage kubwa, lakini tayari wameshaanza kushiriki.
Yeah.
Nakumbuka mwenyekiti wa kamati mzee wetu Hamdun alisema kuna process sasa wameshafika collab zile za mashindano makubwa na sisi tunakaribia sasa, kama vile AFCON na vitu kama hivyo.
Hamdun.
Kwa hiyo kuna sehemu tunasogea.
Na kwa alipofika Arajiga alikuwa anaelekea huko. Kwa sababu msimu uliopita michezo mingi sana hatua makundi ya kombe la shirikisho kaichezesha.
Yeah.
Kama mweza kuimudu ile, hawezi kushinda kucheza AFCON.
AFCON, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukija kuangalia kila mmoja sasa hivi kwenye wale waamuzi ambao walikuwa ni elites wale, kila mmoja sasa hivi ana dosari ambayo ameiacha kwenye mioyo ya mashabiki. Kwa upande utakuwa ni upande mmoja ama upande mwingine.
Yeah.
Unamzungumza mtu kama Ramadhani Kayoko, sasa hivi mashabiki wa Simba hawataki hata kumsikia Kayoko anachezesha mchezo wa Kariakoo Derby.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kukuta waamuzi wote hawa unakuja kukuta waamuzi wote hawa hakuna hata mmoja ambaye sasa hivi inawezekana ikawa anachaguliwa kwenda kuchezesha dabi, then kila mtu moyo wake unakuwa okay.
Yeah.
Sasa hivi kilichobaki sasa hivi ni sisi kuandaa timu.
Yupo sawa.
Kwenye swala la uamuzi tuna uhakika kwamba maamuzi yote ambayo yatafanyika yatakuwa ni maamuzi ambayo yatazingatia huo weledi.
Yatazingatia.
Kwa hiyo unakuwa unaelewa sasa hivi angalia shirikisho kumteua Nasoro Mwinchui, angalia hoja ambazo zinakuja sasa hivi. Kila mtu anaanza kukumbushia vitu ambavyo au makosa baadhi ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa mfano mwaka jana msimu uliopita mechi ya Young Africans dhidi ya Tabora United, kuna penalti ambayo Yanga walipata, by the way haikupaswa kuwa penalti, lakini inawezekana ilikuwa ni katika kutaka kubalance mchezo kwa sababu muda huo Tabora walikuwa wanaongoza kwa goli ambalo lilifunga Offen Chikola.
Chiko.
Kwa hiyo unakuta, na ndio maana sasa hivi pressure imekuwa kubwa kwamba huyu mwamuzi ana vinasaba labda na upande fulani, ndio maana tukijaribu kuchukua kumbukumbu za mechi ambazo amechezesha za huo upande, kuna namna fulani ambavyo wao
Lakini Hamisa, hiyo pressure ambayo tunazungumza, kauli ya Rais Karia, kuna namna yoyote ile ambayo pia ikawa inabariki juu ya ukubwa wa mapungufu ya waamuzi, kwa sababu kutoa kauli ya kwamba ukivuruga kwenye huu mchezo sio tu tutakufungia, lakini tutaenda kukufungulia na mashtaka.
mashtaka
Manake tumefika kwenye level ambayo waamuzi wetu kuadhibiwa kwa mujibu wa vyombo husika vya mpira haitoshi sasa, kwamba tutatoka. Manake hii ni zaidi ya kosa la kimpira, na kauli ambayo imetumika ukivuruga, sio ukifanya makosa labda ya kibinadamu au ya kiuwezo.
Kivuruga.
Unajua, ukiambiwa unavuruga, manake wewe una lengo la kuja kufanya uharibifu.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Kasuga? Let's say labda umechezesha Kasuga, wewe ni mwamuzi, tumekutaua Kasuga atachezesha Kariakoo Derby. Umechezesha mchezo, umeshachukua mkwanja sehemu yako fulani, umechukua tuseme labda ni milioni 10. Milioni 10 Kasuga, hiyo inaweza kukutosha wewe hata ukifungua miezi 6 ambayo utafungiwa baadaye ukaja kufunguliwa, itakutosha wewe, itasukuma majambo yako ambayo utakuwa unayafanya kwa wakati huo. Na ukumbuke pia uamuzi, hii ni kazi ya wito. Sio kama ndio mtu anategemea, hii sio ajira.
Sio kazi rasmi.
Ya, sio kazi rasmi. Na sio kama mtu anategemea hiyo ndio itakuwa fedha ambayo analipwa ndio iendeshe maisha yake. Wengi wana kazi zao nyingine ambazo wanazifanya. Kuna walimu, kuna wengine ambao wanakuwa kwa mfano kama Saidi Mrope ipo hivyo.
Na inapaswa kuwa hivyo. Unapaswa kuwa na kazi yako nyingine.
Kwa hiyo unaweza ukawa umemfungia mtu kwa huo muda husika, then sio imetibu tatizo ambalo Linakuwa linaikumba hiyo tasnia husika kwa wakati husika. Kwa hiyo kwangu nafikiri hiyo inaweza ikawa ni sababu au ikawa ni njia mojawapo ya kupunguza, kwa sababu kusema uprevent moja kwa moja ni ngumu katika kitu ambacho kimekuwa ni tatizo kubwa sana duniani, sio Tanzania. Na hii nazungumza ni level ya dunia nzima. Kukizuia au kukicontrol ni issue ya upangaji matokeo. Tena hapa tunazungumza level za ligi kama Premier League. Bado ni shida ambayo imekuwa ikiwakumba wao. Juzi tu hapo wachezaji wametoka kufungiwa. Lucas Paqueta paka anaondoka Premier League, anaenda anarudi Brazil, anatoka kukutana na kesi ya namna hiyo ambayo ilikuwa inamhusisha na issue ya upangaji matokeo.
Lucas Paqueta.
Kwa hiyo unakuja kukuta hii issue ni ngumu sana kuweza kuidhibiti, lakini sasa kuna level ambayo inapaswa ufikie ili uweze kutengeneza angalau kuwe kuna hofu, hata mtu anapotaka kufanya jambo fulani basi angalau kuwe na hofu. Kwa sababu Kasuga sasa hivi Young Africans ana dominate.
Na hofu
Amemdominate sana Simba katika hizi dabi sita zilizopita.
namna ya kashinda
Lakini katika michezo hiyo ya Kasuga kuna mechi ambazo Simba amefungwa kwa sababu amecheza vibaya. Kuna mechi ambazo Simba amefungwa kwa sababu ya waamuzi.
kwa sababu ya waamuzi.
Kuna zingine ambazo amefungwa Simba amecheza vizuri lakini yeye mwenyewe ameshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo yote ukija kujumlisha unakuta it's okay, Young Africans amemdominate, lakini huyu ambaye atakuwa na hoja ya kwamba kuna wakati ambapo Simba alifungwa kustahili kufungwa kwa sababu ya makosa ya waamuzi, lazima naye asikilizwe. Kwa hiyo kwa eneo kama hili mimi binafsi naungana na shirikisho kwa sababu kuna wakati mimi binafsi siamini Kasuga kama makosa ambayo yanafanyika na waamuzi wetu yanatokana na wao kutokujua. Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, kwa nini mwamuzi leo anaweza akafanya kosa hili au likatokea tukio fulani akafunika mkwaju wa penalti, mechi inayofuata mwamuzi huyo huyo tukio hilo hilo asifunike huyo mtu?
Amisa, mimi waamuzi wetu kuhusu swala la uwezo mdogo, kwangu mimi wana uwezo mdogo. Yani kuna mambo mengine watu watasema sijui labda wanapewa rushwa, labda nini. Unajua kosa la kibinadamu Hamisa haulifanyi kila siku. Kosa la kibinadamu. Yani Hamisa, wewe si upo kwenye mic hapo? Si kuna misingi ya utangazaji, si ndio? Ukikosea leo kwenye eneo ambalo ni la misingi, si ndio? Au tuseme zile kwenye ethics. Ukakosea leo, ukakosea kesho, ukakosea kesho kutwa. Wewe hapo tunakupima uwezo wako ni mdogo. Lakini kuna kosa la kibinadamu ambalo unafanya na halitokei. Lakini sisi waamuzi wetu wamekuwa na makosa ambayo unakuja kupima uwezo wao, kwa sababu mechi A ikaharibu, baadaye jioni mechi B tena unaweza kukuta raundi hiyo moja mechi tatu au mpaka nne, kuna makosa ambayo unakuta waamuzi. Lakini kuna yale makosa kwamba imetokea leo, si ndio? Labda mnapita raundi kadhaa mnatokea. Kuna makosa mfano kama hili tukio la Yanga na Namungo juzi, lile la penalty.
Ile foul.
Lile eneo mimi binafsi nikifanya judgment ni ngumu sana kumhukumu kwamba labda muamuzi pale amefanya amependelea au uwezo wake mdogo, kwa sababu hata mimi niliangalia kwenye TV mpaka saa hizi ile la Max ukilitazama kuna mtu anakwambia penalty, kuna mtu anakwambia sio penalty.
Ile ya Maxi.
Ukitazama unaona kweli kuna sliding tackling ilifanyika, mtu hakugusa mpira, lakini kuna mtu ukimwangalia naye Max unajaribu kuitafuta contact ambayo alikutana nayo labda Max Nzengeli mpaka kudondoka, unasema siwezi kumfanyia judgment moja kwa moja mwamuzi, na maybe positioning kwa sababu tayari kulikuwa kuna movement kwenye boxi,
Na mtu akaanguka. Yeah.
Labda VAR
VAR, lakini kuna matukio ambayo unaona kabisa kwamba mwamuzi ile alikuwa na limudu na Nsajigwa, hayo matukio yamekuwa mengi ambayo unasema mwamuzi kwa nafasi yake huyu alikuwa na limudu.
Sasa issue ni moja. Hao ambao wanakosea huwa wafanye kila siku. Na ndio maana kuna watu hapa washafungiwa msimu huu wakati msimu wa nyuma kwa mwamuzi bora. Mfano mzuri ni Arajiga, msimu ambao anafungiwa, msimu wa nyuma alikuwa mwamuzi bora msimu. Jonesia Rukyaa pia ashakutoa tuzo ya mwamuzi bora wa msimu. Msimu unaofuata pia akaja akavuruga.
Kayoko
Huyo Kayoko Sasi hapo wana kipindi cha katikati hapo wanafanya vizuri.
Hapa katikati kuna waamuzi walifungiwa, taarifa zao zilikuwa hazitoki.
Sawa, lakini hawa wengi ambao wapo kwenye headline wanakuwa na makosa ambayo hayajirudii. Yaani kuna muda anaenda vizuri lakini mechi fulani anafanya hivi. Ndio maana watu wanatazama ni makusudi.
Kwani Nsajigwa, makosa yetu mengi ni makosa gani kwenye zile tafsiri?
Ni hizi foul, penalty sio penalty, offside,
na issue na
Kushindwa, yani kuna ukitoa kuna yale matukio kushindwa kumudu mchezo, kutafsiri
mudu mchezo.
kutafsiri sheria za mchezo.
zile sheria, ndio ambayo nadhani makosa yao mengi yamekuwa humo, ambapo yanakuwa ni makosa ya kiuwezo. Mfano labda kwenye
Kwenye swala la uwezo Kasuga, Sana sana kwangu ambapo nimeona kuna shida sana ni uwezo wa, sio foul, uwezo wa kutafsiri offsides.
Kwenye foul au yes.
Yaani hapo ndo nimeona kuna shida kubwa sana. Hiyo moja kwa moja kuna mazingira ambayo huwezi kumlaumu mwamuzi wakati. Utaishia kuwalaumu mwamuzi wa pembeni kwa sababu inawezekana, kwa sababu ya matukio mara nyingi ya offside, mara nyingi sana kwenye ligi yetu yanakuwa ni actions zilizotokana na transition.
Yeah.
Tulikuwa tunashambulia, tumenyang'anywa mpira, watu wametushambulia. Kwa haraka haraka mwamuzi hawezi akaliwahi hilo tukio. Na maana lazima atakuwa anafuatilia hiyo move kama ambavyo wachezaji wengine wa timu husika watakuwa wanalikimbilia hilo tukio. Kwa hiyo tunategemea mwamuzi wa pembeni atakuwa line 1 line 2 aweze kutafsiri hilo tukio. Hapo ndo mara nyingi kumekuwa kuna shida na ndio sehemu ambapo kumekuwa kunazalishwa. Ukisikia kwenye ligi limefungwa goli la offside au limefungwa goli limekataliwa kwamba haikupaswa kuwa offside, mara nyingi inakuwa ni makosa ya wale waamuzi wa pembeni, mara nyingi inakuwa sio hawa waamuzi wa kati. Na pia mimi naweza nikasema shida ya waamuzi wetu hatuwezi tukaiconclude kwa pointi moja kwamba hawa waamuzi hawajui. Wapo ambao wana shida katika kutafsiri sheria, lakini wapo ambao pia ni makusudi. Yaani miongoni mwao wapo.
Wewe unaamini makusudi zipo?
Kwa sababu huwezi kuniambia ulikuwa mwamuzi bora msimu uliopita, msimu huu ufanye makosa tu hujui.
Kuna kundi kubwa ndo makusudi.
Yaani ghafla wewe umesahau? Hapana. Kwa hiyo kuna kundi la ambao wanafanya makusudi, kuna kundi la ambao inatokea sometimes makosa ya kibinadamu, lakini kuna kundi pia ambalo watu kutana na watu wa system.
Kwa hiyo wewe kauli ya President Karia unasema iko safi.
Of course.
Bana, hii ni Kipenga EastAfricaRadio unatusikiliza, lakini pia unapata nafasi ya kututazama kupitia mtandao wetu kijamii kwa upande wa YouTube. Tuna wadau wengi sana ambao wanatuandikia, na miongoni mwa wale ambao naona ni pamoja na Daniel Hamisi anasema marefa walipo hela inayoeleweka, bila hivyo basi tutakuwa tunampigia mbuzi gitaa, ameandika hivyo. Lakini namuona pia Musa yeye anasema Kasuga, unajua namna gani staili gani hiyo, kesho wananchi tuna mpango wa kuwafukuzisha watu kazi kesho na kuivunja timu yao, wakaitengeneze tena hapa timu ya kucheza na Yanga bado sana. Sawa bwana, ameandika kwa utuo hivyo kwa namna hiyo kwamba bwana kesho wanaenda kuwavuruga watu wajenge timu upya tena. Huyu mwingine ambaye ametuandikia hapa ni Baraka Joseph anasema Simba nguvu moja. Lakini pia namuona Barnaba Gerard anasema waamuzi walipo pesa zao nzuri ili wasituharibie soka. Yeye ameandika hivyo kuna jambo hili la waamuzi. Mwingine ambaye ametuandikia hapa anaitwa Haji Goria, anasema Haji Goria kutoka Kichangani, Tanga, shirikisho waboreshe maslahi ya waamuzi, anasema angalau hazidishe umahiri wa waamuzi. Ameweza kuandika hivyo. Tutakuja kusoma kwa wengine pia ambao wameweza kushare na sisi kwa upande wa YouTube, lakini pia kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi.
Unajua Kasuga, hii issue ya waamuzi kuboreshewa maslahi, of course inawezekana ni moja pia ya hoja, sababu ni jambo mimi naamini hauwezi ukaliconclude kwa hoja moja, lakini kwangu pia naamini hiyo inaweza kwa namna moja ikasaidia kupunguza hayo makosa ya waamuzi ama isisaidie, kwa sababu naamini Ibra sasa hivi tunazungumza level ya Premier League ambapo tunaamini sasa hivi ukitaka kukompea kitu chochote kile kinachohusiana na masuala ya mpira utakwenda kuchukua mfano wa Premier League, lakini hakuna ligi ambayo ina waamuzi wa hovyo kama Premier League.
Yeah.
Yaani kuna muda unajiuliza, huwezi kuniambia mwamuzi wa Premier League anachukua labda maslahi ambayo ananufaika nayo ni madogo. Wanalipwa vizuri wale waamuzi. Tena wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Kuna vifaa vyote, kuna sijui kuna goal line technology ipo, wana VAR, kila kitu wanacho.
Wana VAR
Lakini ndio ligi ambayo mwaka huu inaongoza kwa waamuzi kufanya makosa, tena makosa ambayo kuna muda paka unajua kuna kosa amini Ibra unaweza kusema okay, hapa mwamuzi sawa, nampa benefit of doubt kwa sababu kulikuwa labda ili tukio labda lilihitaji labda uangalizi wa VAR. Kuna tukio ambalo ni la kuona kwa kawaida kwa macho yako wewe ya nyama, lakini mwamuzi anafanya tukio tofauti, then anaondoka. Wewe mwamuzi unataka kuniambia yeye halipi vizuri? Hapana. Kwa hiyo
na kwenye eneo zima la malipo, kabla ya kupata mapumziko, nafikiri kuna